Hujambo, leo ni Ijumaa Julai 10. Mimi ni Halima Nyanza nikukaribisha katika matangazo yetu ya asubuhi. Na katika Amka na BBC asubuhi hii, shirika la afya duniani launda jopo huru kufuatilia mwenendo wake katika kukabiliana na janga la virusi vya korona. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera atetea uamuzi wake wa uteuzi wa baraza la mawaziri kufuatia madai ya upendeleo.
Yeye anasema kwamba wamewapa watu hawa kazi, wakishindwa kweli watabadilisha, lakini kwa hiyo anasema kwamba anaamini kwamba watu ambao wamechagua wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo tunasubiri kwamba kutakuwa mabadiliko au hapana.
Nchini Msumbiji nako, katika mji wa Chimoio, mbwa wazurulaji watuhumiwa kufukua makaburi yaliyozikwa watoto na kula miili. Na utasikia pia biashara ya tondo, aina mojawapo ya jongoo bahari, ambayo licha ya kuwapa kina mama kipato, husifiwa pia kwa faida zake kiafya.
Tondo zinaongeza nguvu kwa wanawake na wanaume. Yaani labda anaenda mara moja, lakini kila siku ya tondo anaenda hata mara tatu mwenyewe, kama mumeo lazima utamshangaa.
Na presha kidogo napunguza.
Tunaanza na muktasari wa habari za ulimwengu unaosomwa na Hamida Abubakar. Karibu Hamida.
Asante sana Halima. Duru za Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinasema takriban watu wawili wameuawa na polisi wakati wa maandamano dhidi ya kupendekezwa kwa mkuu mpya wa tume ya uchaguzi. Ambia Hirsi na tathmini ya kina.
Afisi ya haki za kibinadamu ya umoja huo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina wasiwasi kufuatia utumiaji nguvu wa polisi. Vile vile imelaani mauaji ya afisa wa polisi ambaye yaliteketezwa moto baada ya kuwafyatulia risasi waandamanaji katika mji mkuu wa Kinshasa. Maandamano hayo yaliitishwa na chama cha Rais Felix Tshisekedi. Hakina imani na mkuu huyo aliyependekezwa kuongoza tume ya uchaguzi nchini humo, kikidai ni mshirika wa rais wa zamani Joseph Kabila na kufanya kazi kwenye chaguzi zilizopita ambazo zilikuwa na dosari nyingi.
Rais wa Marekani Donald Trump amekasirishwa na uamuzi wa mahakama kuu ya Marekani kwamba waendesha mashtaka wa mji wa New York nchini humo wanaweza kufikia mapato yake ya ushuru. Trump amesema amekuwa akiandamwa kisiasa. Mahakama imeweka wazi kuwa hana kinga ya kutofanyiwa uchunguzi wa kihalifu, lakini majaji hawakutoa uamuzi unaopendelea chama cha Democrats uliotaka bunge kupata nafasi ya kuona rekodi za kifedha za Rais Trump. Rais wa mpito wa Bolivia Jeanine Anez ametangaza kuambukizwa maradhi ya COVID-19. Kwenye video iliyowekwa mtandaoni, Jeanine amesema aliamua kufanya vipimo baada ya wenzake kadhaa katika baraza la mawaziri kupatikana na virusi hivyo. Hata hivyo, amesema anajisikia vizuri na ataendelea kufanya kazi akiwa nyumbani. Jeanine amekuwa kiongozi wa pili Amerika ya Kusini kupata maambukizi hayo wiki hii baada ya rais wa Brazil Jair Bolsonaro. Hatimaye ni kwamba bunge la Ugiriki limepitisha sheria mpya ya kuzuia maandamano, huku maelfu ya waandamanaji wanaopinga sheria hiyo wakiandamana mjini Athens. Baadhi ya waandamanaji walirusha mabomu ya petroli huku mapolisi wakijibu kwa kuwarushia vitoa machozi. Serikali ya Ugiriki ilipendekeza sheria hiyo ikisema maandamano mara nyingi huvuruga maisha kila siku na kusababisha uharibifu wa mali ya umma. Kwa sasa mamlaka nchini humo itakuwa na nguvu zaidi ya kupinga mikusanyiko ya watu inayodhaniwa kuhatarisha usalama wa umma. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia unaweza kuyapata kupitia Zenji FM ukiwa visiwani Zanzibar. Na asante pia Mike Santiago kutoka Morogoro kwa kutusikiliza matangazo yetu asubuhi hii. Naam, shirika la afya duniani limeunda jopo huru kufuatilia mwenendo wake katika kukabiliana na janga la virusi vya korona. Jopo hili linaundwa na waziri mkuu wa zamani wa New Zealand Helen Clark na rais wa zamani wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf. Akitangaza jopo hilo mjini Geneva, mtendaji mkuu wa shirika hilo Tedros Ghebreyesus amesema ufuatiliaji huo ni muhimu na matokeo yake lazima yafanyiwe kazi.
This cannot be another panel that issues a report that goes up on the bookshelf.
Jopo hili haliwezi kuwa jopo tu la kawaida kwamba litatoa ripoti na kuweka kabatini.
We must together in the global conversation take these hard-won lessons
Hapana, lazima tushirikiane kwenye majadiliano ya kimataifa ambapo yale ambayo yatabainika yatekelezwe kikamilifu.
The matter is, make no mistake, global and national.
Ndo maana nilisema awali ya kwamba kila mmoja wetu atafakari.
That's why I said earlier, each and every individual should reflect.
Kwa upande wake, akikubali uteuzi huo, rais wa zamani wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf amesema jopo hilo litajaribu kushughulikia masuala yanayoleta mshikamano wa kimataifa katika kushughulikia janga la korona.
I thank you for this opportunity and look forward to doing all we can to respond to these challenges that have prevented us in being united only to address the effects of COVID-19, but to ensure a better health system for all nations of the world.
Nashukuru kwa fursa hii na natarajia tutafanya kila tuwezalo kuangalia changamoto zinazokinza tusiungane ili kuangalia athari za COVID-19, lakini pia kuhakikisha mfumo mzuri wa afya kwa mataifa yote duniani.
Nam ni sauti ya rais wa zamani wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf. Nam, hii leo mjini Dodoma katikati ya Tanzania, wajumbe wa halmashauri kuu ya chama tawala cha Mapinduzi wanatarajiwa kuanza mchujo wa jina la mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho. Jina hilo pamoja na lile la mgombea urais Tanzania bara hatimaye yatatangazwa katika mkutano mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa juma. Mwandishi wetu Abubakar Famau ambaye yuko mjini Dodoma, nimeongea naye muda mfupi uliopita na alikuwa na haya ya kueleza.
Kwa kweli naona kwamba mji wa Dodoma umefurika kama ilivyo ada ama ilivyo kawaida katika kunapokuwa na mikutano mikubwa ya chama hapa Dodoma. Kwa leo hii kikao ambacho kitakaliwa ama kitakuwepo ni kile kikao cha halmashauri kuu ya taifa kuweza kutoa jina moja ambalo ndilo litakuwa ni jina la mgombea wa urais kule Zanzibar.
Je, kuna tetesi zozote za atakayeibuka kidedea baada ya halmashauri kuu kukaa mpaka sasa?
Na Mwalima, kwa mwaka huu unaweza kusema ama safari hii imekuwa ni vigumu sana kuweza kutabiri, kwa sababu hili jambo limegubikwa kwa usiri wa hali ya juu tangu kuanza kwa mchujo wa wale watiania 31 hadi kufikia majina matano ambayo ndiyo inasemekana yaliyopo hivi sasa. Hata huu mchujo wa kuweza kumpata au kupata jina la mgombea mmoja kidogo utagubikwa na siri vile vile. Kwa maana hiyo ishara zote zinaonyesha kwamba jina litatangazwa rasmi mwishoni mwa juma pindi kutakapokuwa na mkutano mkuu.
Abubakar Famau kama nilivyozungumza naye. Rais mpya wa Malawi Lazarus Chakwera ametetea uamuzi wake juu ya uteuzi wa baraza lake la mawaziri. Mara tu baada ya kutangaza rasmi baraza hilo, rais huyo alishutumiwa vikali kwa madai kuwa ni la upendeleo na udugu ndani yake, ikiwemo kumchagua mtu na mkewe kuwa waziri na naibu waziri. Nimezungumza na mwandishi wa habari nchini Malawi Frank Kandu juu ya malalamiko hayo na kauli ya rais kujibu shutuma hizo.
Ni kweli kwamba Wamalawi wametoa maoni kwamba Rais Lazarus Chakwera amechagua baraza lake la mawaziri kwa kufurahisha wale ambao walifanya naye kazi ya kugombea urais. Unaweza kukumbuka kwamba ilikuwa tu muungano wa vyama 9 vya kisiasa ambao uliweza kumficha Peter Mutharika katika uchaguzi uliofanyika wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo Wamalawi wengi wanafikiri kwamba Chakwera pale anapata nafasi ya kuwalipa wale walioweza kuleta pesa.
Analipa fadhila Miongoni mwa majina ambayo labda amekitolewa lawama zaidi ama ambao wanalaumiwa zaidi ambao wapo katika baraza jipya hili la mawaziri.
Waziri wa serikali za mitaa ambayo ni Sidik Mia, mke wake naibu waziri
Kwa hiyo baba ni waziri na mama ni naibu waziri.
na rais aliyostaafu Joyce Banda mtoto wake yupo. Inaonyesha kwamba wamechukua watu ambao walifanya nao kazi wakati alikuwa anafanya kampeni.
Kuna taarifa kwamba rais baada ya kusikia tuhuma hizo ana mpango wa kubadilisha ama kufanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri. Hii ni kweli?
Yeye anasema kwamba wamewapa watu hawa kazi, wakishindwa kweli watabadilisha, lakini kwa hiyo anasema kwamba anaamini kwamba watu ambao wamechagua wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo tunasubiri kwamba kutakuwa mabadiliko au hapana, kwa sababu hawa watu hawajaapisha. Wananchi tu, kama kuna kitu anachotaka ni kwamba serikali kupigana na ufisadi au rushwa, kuboresha maisha ya kijamii ya watu katika maeneo kama uchumi, afya, elimu na biashara.
Ni mwandishi wa habari nchini Malawi Frank Kandu kama ilivyozungumza naye.
Msikilizaji, imetimia miaka 10 tangu kufanyika kwa mashambulizi ya mabomu mjini Kampala nchini Uganda, ambapo washabiki waliokuwa wakitazama fainali za kombe la dunia walikumbwa na mkasa huo. Mashambulizi hayo yalisababisha vifo vya zaidi ya watu 70 na kuacha wengine wengi na majeraha. Manusura hao hadi sasa wanakumbuka kisa hicho kama vile kimetokea jana tu, na baadhi yao hawataki tena kuangalia michezo kwenye mikusanyiko. Mwandishi wetu Isaac Mumena anasimulia zaidi katika taarifa hii.
Ilikuwa siku ya tarehe 11 mwezi wa Julai wakati mamia ya washabiki wa soka nchini Uganda walifurika kwenye uwanja wa laga wa Kyadondo mjini Kampala wakitazama mechi ya fainali ya kombe la dunia iliyofanyika Soccer City mjini Johannesburg. Ilikuwa furaha kwa Wahispania lakini majonzi kwa Waganda baada ya wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab kushambulia uwanja wa Kyadondo kwa mabomu ya kujitoa mwanga ambapo watu 70 walipoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Haidadi Athmani ni mmoja wa manusura, anaikumbuka vipi siku hiyo?
Tulikuwa tunaona World Cup final ya Spain na Netherlands, ndio hiyo shida ikaanguka kwa mwili yangu na watu wote wa Uganda, hiyo ya bomu kwa Kyadondo.
Licha ya Aidadi kuogopa mikusanyiko ya watu, uongozi wa uwanja wa laga wa Kyadondo ulipata fundisho kubwa kutokana na shambulio la mwaka 2010 na kuongeza ulinzi zaidi katika uwanja huo, anasema Tolbert Onyango, mwenyekiti wa klabu.
Lakini kabla ya mambo ya COVID-19 maisha ilikuwa imerudi kuwa tuseme normal. Kwa sasa pia tuko na police post hapo tuweza kutusaidia na maneno ya security kwa eneo hiyo ya Kyadondo na Lugogo.
Licha ya kuwepo vitisho vingi vya magaidi kushambulia Uganda, jeshi la UPDF limeweza kudhibiti vyema na magaidi kushindwa kufanya mashambulizi waliokusudia.
Naam, taarifa hiyo ya Isaac Mumena kutoka Kampala inatoa nafasi kwa Yusuf Mazimu na michezo. Karibu.
Asante sana Halima, na nianze moja kwa moja. Bodi ya UEFA imesema kwamba michezo yote ambayo imebaki raundi ya pili ya michuano ya klabu bingwa Ulaya 16 bora na Europa League itapigwa nyumbani bila kuwa na mashabiki katika wiki ya kwanza ya mwezi ujao. Manchester City watakipiga na Real Madrid katika dimba la Etihad, wakati Chelsea wao watafuata Bayern katika uwanja kule Ujerumani. Kwenye Europa League imethibitishwa kwamba Inter Milan dhidi ya Getafe na Sevilla dhidi ya Roma watacheza mchezo mmoja tu, hakuna marudiano, na mechi zote hizo zitapigwa Ujerumani kwa sababu ya athari za janga la corona kwenye nchi za Italia ambapo inatoka Inter Milan na Roma, na nchi ya Hispania ambapo inatoka Getafe na Sevilla.
And the others are, oh, maybe a second. That cannot be right. That cannot be right.
Everybody's saying the exact same thing.
Marekani Noah Lyles nusura aweke rekodi ya dunia mita 200 kwa kukimbia sekunde 18.90 kabla ya kugundulika kwamba alikimbia mita 185 badala ya 200. Kama isingekubainika kwamba amekimbia chini ya mita 200, muda huo wa sekunde 18.90 ulikuwa mzuri zaidi na kuvunja rekodi ya Mjamaika Usain Bolt ambaye aliiweka mwaka 2009 ya sekunde 19.19. Baada ya kunyang'anywa tonge mdomoni, Lyles akaandika kwa mtandao wake wa kijamii wa Twitter akisema kwamba jamani, hamwezi kucheza na hisia zangu namna hii. Umeona hiyo? Bodi ya Ligi Kuu ya Uingereza imekiri pia kwamba video za usaidizi wa maamuzi VAR zimefanya makosa ya penalty kwenye mechi zote tatu za usiku wa jana, ambapo Bruno Fernandes alizawadiwa penalty na VAR katika mechi ambayo timu yake Manchester United iliichapa Aston Villa bao 3-0. James Ward-Prowse pia penalty yake ambayo imegonga mwamba ilitolewa kimakosa katika mchezo ulioshuhudia Southampton ikienda sare ya bao 1-1 dhidi ya Everton, huku Spurs yenyewe ikinyua penalty kufuatia madhambi ya Joshua King dhidi ya Harry Kane kwa mchezo ambao uliisha kwa sare tasa dhidi ya Bournemouth. Moja kwa moja kwenye tetesi sasa za usajili kule Ulaya, ambapo Manchester City inamtaka beki wa kushoto wa Bayern Munich na Australia anaitwa Alaba, huku Arsenal nao wanahaa kumbakiza kipa wao mwa Argentina Emiliano Martinez baada ya kufanya vizuri tangu ambadili kipa namba 1 Bernd Leno ambaye ameumia hivi sasa. Na klabu ya Real Madrid wako tayari kabisa kusikiliza ofa kwa ajili ya mshambuliaji wake Mserbia Luka Jovic, huku klabu ya Leicester City ikiwa inamtaka kabisa kwa pauni za Kiingereza milioni 31.
Naam, umekamilisha.
Shukrani sana.
Nafurahi spidi yako hiyo, utafikiri umekula tondo. Unajua tondo wewe?